Bad family, ae.
Hayo ndiyo maisha halisi yaliyotokea kabla ya kifo chako.
Lakini bro, mimi nimeonewa. Hamna uwezekano wa mimi kuwa binadamu nirudi duniani.
Uwezekano upo, lakini una mtihani mgumu sana.
Mimi naweza, mimi naweza. Naweza fanya chochote ili mradi mimi nirudi duniani.
Upo tayari?
Mimi nipo tayari, naweza. Naweza.
Nifate.
Pamoja na hayo, mtaalamu shampa pesa yake, lakini kwa sababu ashamaliza kazi.
Yaani kabla mzoga hujaletwa ndani, nimeshamtumia lake.
Hapo umetisha. Tukio limeshatokea. Tunapaswa tuharakishe maziko, watu wanunue matanga, tuendelee na mambo yetu. Au unasemaje?
Kweli la na pia nahitaji kupata muda, nahitaji kula bata.
Mpatie kile kitabu. Mwanadamu wa kawaida anaweza kukisoma kwa siku 30, lakini wewe yakupaswa kukisoma ndani ya lisali moja tu, namaanisha dakika 60 kabla ya mazishi yako. 1 hour to be you again. Una lisali moja tu la kupambania uhai wako. Endapo utamaliza kukisoma kitabu hiki kabla ya mazishi yako, kikimaliza kwa lisali moja tu, basi utarudi duniani ukiwa mwanadamu wa kawaida. 1 hour to be you again. Una lisali moja tu la kupambania uhai wako.
Naweza, naweza, naweza. Yes, naweza.
Basi nikutakie mtihani mwema.
Ndugu zangu, napenda kutumia nafasi hii kwanza kuwapa pole kwa msiba. Sisi sote yametukuta, sote yametugusa. Lakini Bwana alitoa, vile vile Bwana ameamua kutoa kilicho chake. Hatuna budi kuendelea kulihimidi jina lake. Ni wazi kwamba sisi tuna majukumu yetu mengi ya kufanya kila mmoja. Hivyo hatuna budi kuharakisha maziko ili tuanue matanga mapema, kila mmoja aendelee na majukumu yake. Hivyo naomba nitoe taratibu wa jinsi tutakavyoondoka hapa kulingana na usafiri tulionao. Mama wa mtoto na wanafamilia wa marehemu mtapanda gari ile la mchungaji pamoja na mchungaji. Halafu ndugu na majirani na marafiki wengine tutatumia hizi kosta mbili kuelekea malaloni. Halafu hii renji nyeupe iliyobaki tutaitumia sisi, nikiwa na maana ya mimi pamoja na shemeji yangu Kanu, na tutatangulia mapema kule kaburini. Hivyo naomba tuharakishe, tuanue matanga, watu waendelee na majukumu yao.
Lakini mjomba, kaka amefariki jana tu na mnataka kumzika sasa hivi. Mbona mnamzika haraka haraka hivi? Isitoshe ndugu wengine bado hawajafika, hata babu pia hajafika. Kwa nini mnaharakisha kiasi hicho?
Hapana, sikiliza. Huu ni msiba. Ambaye hajafika hana uchungu na marehemu. Hivyo basi inapaswa akazikwe mapema ili watu waendelee na kazi zao. Watu na majukumu. Unadhani tutakaa hapa? Inatakiwa mwili ukapumzishwe mapema. Isitoshe ambao wamechelewa watakuja kwenye matanga, msiba una mwisho.
Basi na iwe hivyo.
Ndugu wanapambana kuweka mambo ili mradi we ushuke, tena wanakesha kuweka visa ili mradi we udondoke. Hawana jema, hata ungefanya nini bado wangesema. Hawana jema, hata ungefanya nini bado wangesema. Yukozi Bad family, bad family, ae. Bad family, bad family, ae. Bad family, bad family, ae.
Binadamu bwana, kipata kidogo tu wakuroge mwana. Kinachoshangaza wengine ndugu zangu tena wa karibu sana. Nifanye nini wafurahi, nifanye kipi warizike? Binadamu bwana. Kimpa kidogo nanuna, kimpa kikubwa nanuna, binadamu bwana.
Bad family, bad family, ae. Bad family, bad family, ae. Bad family, bad family, ae.
Poleni sana wanandugu kwa msiba, na nazidi kuwapa pole kwa sababu ndugu yetu ametuondokea na tumemstiri salama, na hata wananzengo pia huko wote wanawapa pole. Kwao tunazidi kuwapa moyo sisi kama wananzengo, msijali kabisa.
Ndugu mjumbe, asante, tunashukuru kwa kweli ushirikiano ambao kijiji umetuonyesha, ni ushirikiano mzuri. Lakini msituone kama ndugu tumejitenga kidogo na Nzengo, kwamba Nzengo amekaa kule sisi tuko hapa. Hapa ni kwa sababu tu ya mambo ya kifamilia, lakini tunautambua uwepo wenu. Asante sana.
Umemaliza?
Tayari. Mimi ni binadamu, tayari. Nimemaliza. Sasa mimi ni binadamu kama binadamu wengine. Tayari.
Mpaka sasa mpango wako wa kuwa mwanadamu umefeli. Umekwisha stiri.
Ah? Unasemaje bro?
Mpango wako wa kuwa mwanadamu umefeli kwa sababu umeshindwa kumaliza kusoma kitabu
Lakini mimi nimekisoma hichi kitabu.
One Hour to Be You Again. Haujamaliza kusoma kitabu hiki. Kwa hiyo mpango wako wa kuwa mwanadamu mpaka sasa umeshindikana.
Nimemaliza, nimesoma. Bro, nimesoma hicho kitabu. Blaza. Hamna uwezekano wa kutumia njia yoyote ile, eh? Mradi mimi nirudi kuwa binadamu. Na haiwezekani bro. Mbona mimi kitabu nimekisoma bro?
Haiwezekani, inamaanisha umefeli mtihani wako na mpango wa kuwa mwanadamu. Kwa sasa hakuna njia nyingine ya kufanya.
Besti.
Niambie shoot. Niambie.
Yaani nakwambia siku hizi bosi huyu mpaka anajuta.
Ah, kumbe na ushaona eh?
Sio kwa kimbelembele hicho, yaani nakwambia ni masharti muda mdomo mimi mpaka nimeshachoka.
Na hizo ndevu zake, wewe acha tu. Hivi kumbe.
Nini kwa vipi? Sasa kama umeshindwa kazi, acheni kazi muone ilivyo kazi kuipata kazi. Watu wanahangaika huko na madigrii hawana kazi, mnacheza kazi. Yaani sikutegemea ufanisi wa kazi umeshuka, ofisi kwa sasa mapato yameshuka, kumbe nyinyi kazi yenu ni kukaa ofisini na kuanza umbea. Kama umeshindwa kazi, basi naomba muiache kazi ili wanaotafuta kazi waipate hiyo kazi. Waenda kufanya kwa ufanisi. Tunatumia hela kuwekeza kazi.
Kaka vipi?
Mbona mnanifanya leo siku iharibike?
Kaka vipi?
Mnakuwa vitu vya
Mbona pokea fanya kazi?
unajua nyinyi.
Hamjambo? Hamjambo dada.
Naam shemeji. Nafika sasa hivi.
Samahani, habari yako? Nimekuja tu kwa bahati mbaya.
Umesema mimi kuwa kwamba siwezi kuwa binadamu. Mimi sio binadamu wa kawaida, nimefeli mtihani wa kuwa binadamu. Sasa mbona binadamu kaniona? Binadamu kaniona mimi. Binadamu kaniona mimi wakati napita. Binadamu kaniona.
Kwa sasa unajiona umekuwa mwanadamu wa kawaida, lakini bado haujawa mwanadamu wa kawaida. Kwa sasa ndio upo kwenye hatari kubwa zaidi, kwa sababu muda wowote unakwenda kupotea kabisa, hautaonekana tena. Namaanisha kwenye haya maisha unayoishi sasa hivi ni kama favor, kwa sababu unaishi kwa masharti. Endapo ukikosea sharti hilo, hautaonekana tena kwenye uso wa dunia maisha yako yote.
Sasa kwani haiwezekani kuwa mimi binadamu kabisa? Binadamu. Hamna njia yoyote Ya mimi kuwa binadamu rasmi.
Huo uwezekano haupo. Nilikupa lisali moja na ukashindwa kusoma kitabu. Sasa una sharti moja ambayo unatakiwa ulizingatie kwenye maisha yako utakayoenda kuishi huko duniani. Haitakiwi uwe na hasira hata kidogo. Endapo utapata hasira, utapotea na hautaonekana tena kwenye ulimwengu, kwa sababu hilo ndio sharti pekee la kusababisha wewe ukifeli usionekane tena kwa wanadamu.
Kwa hiyo naruhusiwa kwenda nyumbani?
Ndio unaruhusiwa, lakini kumbuka wewe sio mwanadamu wa kawaida. Kwa hiyo una uwezo wa kuona kitu asichokiona mtu mwingine. Kwa sasa unaruhusiwa kwenda popote utakapojisikia, ila zingatia hili,
Mimi ni sawa na wanadamu.
wewe sio sawa na wanadamu, kwa sababu mwanadamu wa kawaida anaweza akakasirika, lakini wewe hauruhusiwi kukasirika hata kidogo. Kuna hisia unaweza ukazipata kwa kuona picha fulani ikitokea kwenye jambo fulani. Huo ni uwezo binafsi ambao uko nao wewe, na hicho kuwa nacho makini huenda kikakutia hasira na kukuondoa duniani. Nenda kaishi maisha mema ukiwa makini na maisha yako.
Ndio shemeji.
Shemeji, nafikiri unafahamu kabisa kwamba kwa sasa hakuna kiongozi mwingine hapa nyumbani. Wewe ndio umebaki kama kichwa cha familia, mwanaume pekee naye kutegemea. Hivyo kutokana na changamoto nyingi zilizojitokeza hapa hivi karibuni, nimekaa nikafikiria, nikaona hakuna mwingine anayeweza kulichukua jukumu hili la kuongoza familia na mali kwa ujumla. Nafikiri sijui kama nitakuwa nimeenda kinyume.
Shemeji, kwanza nikutoe hofu, lakini pia nikupongeze kwa kuwa umefikiria kwa kina. Ni kuahidi tu sitokuangusha shemeji yangu. Nitasimamia vyema na nitahakikisha mambo yote yanaenda sawa kama ambavyo umetarajia wewe.
Sawa sawa shemeji. Judith, nafikiri baba yako mdogo kuanzia sasa, kama unavyojua, ndio kichwa pekee kilichobaki kwenye familia. Hivyo atakuwa msimamizi wa mali zote, makampuni na kila kitu, na familia nzima kwa ujumla.
Ni kweli mama, hata mimi nakuunga mkono pia. Baba atasimamia kila kitu, hata familia pia atatuongoza, kwa sababu hakuna mtu mwingine tunayemtegemea kwa sasa.
Sasa Judy, nenda chumbani, kafungue kwenye ile drawer ya chini, ulete nyaraka zote hapa, niletee.
Sawa mama.
Angalia usidondoshe vitu huko.
Haya mama.
Shemeji, hakika nikupongeze.
Na poa, nitakucheki baadaye.
Sitakuangusha na nitapambana zaidi alivyokuwa anapambana.
Sawa shemeji, nakuamini sana. Nakuamini.
Sawa kabisa. Shemeji, hakika wewe ni superwoman.
Hapana shemeji, mimi nakuamini hautaniangusha. Judy! Judy!
Abe mama.
Vipi umekosa kwenye drawer ya chini?
Hapana mama, nimezipata.
Waisha sasa.
Shemeji, nakuamini sana. Hautoiangusha familia.
Hakuna shida.
Na mdogo wangu wa Cross, eh? Nadhani
Shemeji. Vizuri vizuri. Mr. Cross, nataka nitoke naye kidogo. Kuna sehemu nataka tuelekee.
haya. Majukumu mema nawatakieni.
Haina shida.
Judy,
Abe.
natumaini kabisa kwamba baba mdogo wako atasimamia vitu safi. Yaani ataweka mali zenu kuwa salama zaidi. Sidhani kama kutakuwa na upungufu wowote.
Hata mimi namwaminia sana.
Ninamuamini sana shemeji yangu na mdogo wangu pia, mjomba wako.
Hawezi kutuangusha.
Sidhani kama kuta kitu kinaharibika.
Usijali mama, hata mimi pia namwaminia sana.
Pamoja na mjomba wako watasimama imara.
Hawezi kutuangusha.
Haya.
Mwenyezi Mungu awasaidie tu.
Mr. Cross, nadhani ile kukwambia nyumbani tutoke ili tuende sehemu, nilikuwa nataka nikulete maeneo haya hapa. Hii ni ofisi yetu tena ambayo inapaswa na wewe uifahamu na ufahamu kuwa sasa hivi kuna vitu vimeongezeka. Yeah, ni ofisi yetu hii tena ili ujue jinsi tumeongeza katika juhudi zetu tunazosimamia, ulifahamu hili na
Sasa kaka, mimi nimekuelewa, tuache kupoteza muda. Hiyo ofisi kaka haina mapungufu yoyote. Hapa tunapata mapato kama siku zote. Issue ni kwamba kwa Sonara kule ile ofisi siku hizi haingizi mapato kaka. Hebu tuache na masiara ya hapa tukatongoze mapato kule.
nilistahili kukuelekeza au kukukumbusha au kukuonyesha tena kwa mara nyingine, kwa sababu hata uongozi sasa hivi naona umebadilika, ni uongozi tofauti na wa awali. Kwa hiyo ndio maana nikataka nikupitishe ili ufahamu mambo, hata uongozi umechange. Kwa sasa ilikuwa ni lazima nikulete hapa kukuonyesha kwa mara nyingine tena. Ni hivyo tu.
Sawa, nimekuelewa, nadhani tutaongea vizuri baadaye. Ngoja tuende kwa Sonara kwanza. Kuna vitu havijakaa sawa pale kaka.
Sikia kaka, kuna vitu hapa inatakiwa tuweke mambo sawa. Cheki mzigo sasa hivi umepungua. Nasikia kaka, mzigo tunao hapa ni mzuri. Cheni watu wanapenda. Wasanii wakubwa wanakuja kuchukua cheni hapa, pete. Sasa ngoja nikwambie kitu. Utaniambiaje kwamba ofisi inashuka kimapato? Wakati watu maarufu wanakuja hapa, na sasa hivi tumeshaingia ubia na ile kampuni sasa hivi. Mzigo usafirishwe uende nje kutoka hapa hapa ofisini kwetu. Alafu niambie mapato yanashuka, kwa nini yanashuka? Eh? Eti kaka, Mtitu.
Yeah.
Hii ni ofisi ambayo mimi naipenda sana. Kwanza ukiangalia na brand master wa hapa nchini kwetu, angalia ile harusi ya juzi.
Naam. Eh.
Watu wamekodi mzigo tena mpaka kama vile mabilionea.
Sawa sawa bosi.
Bado ofisi inatakiwa tuipambanie Mtitu.
Kweli kweli. Sawa sawa, haina shida bosi.
Sasa kwa kuwa uongozi umebadilika,
Bad family, bad family, aye. Bad family, bad family, aye. Bad family, bad family, aye.
Binadamu bwana, kipata kidogo tu wakuroge mwana.
Aye.
Kinachoshangaza wengine ndugu zangu tena wa karibu sana. Nifanye nini wafurahi, nifanye kipi warizike? Binadamu bwana. Kimpa kidogo nanuna, kimpa kikubwa nanuna, binadamu bwana.